Gentlemen, hit them up with this one.
Last week over the weekend tuliona drama kubwa iliyotokea nchini Kenya kumhusu msanii Harmonize pamoja na mchekeshaji Eric Omondi kwenye yale matamasha ambayo yalikuwa kuhusu, lakini pia ikaja kugundulika kwamba kuna baadhi ya mkwanja ambayo Eric Omondi alikuwa akiingiza ili Harmonize aweze kufanya appearance kwenye club mbalimbali bila yeye kufahamu, lakini ilivyotokea kufanya hivyo, kuna vitu ambavyo vilitokea mpaka Eric Omondi mwenyewe kudai kwamba amepigwa ngumi na Harmonize, lakini drama ilichukua muda kidogo, lakini baadaye tukaona amekuwa sawa na kisha kahusu kwenye performance ya Nairobi pamoja na Mombasa. Sasa msanii kutokea pale pale 254 Arrow Bwoy pia ameweza kupata nafasi ya kuhojiwa na waandishi wa habari na kutolea comment kile ambacho kilitokea kati ya Harmonize pamoja na Eric Omondi, na kisha kutania kwa kusema kwamba alidhani mara baada ya tukio lile la Eric Omondi kudai kwamba amepigwa ngumi na Harmonize, basi wasanii wa Kenya siku ambayo ingefuata maybe wangetoa kazi yenye title kuwa Eric Omondi amepigwa ngumi na Harmonize, lakini haijua hivyo na kuiona kama industry ya Kenya imelala, yani hajui namna ya kutumia fursa. Kwenye maelezo yake pia Arrow Bwoy amesema kwamba mpaka kumuona mwanaume mwenzako amechukua hatua ya kukupiga ngumi, basi ujue unakuwa umeizingua pakubwa sana, and that's why huenda Harmonize alichukua maamuzi yao, licha kuwa Harmonize mwenyewe kwenye interview alipotoa maelezo alisema kwamba hakumdhuru, yani angewezaje kumpiga mtu ngumi wakati wote wapo kwenye kituo cha polisi. So pia Arrow Bwoy amesema kwamba kitu ambacho ameweza kufurahia ni kuona licha kwamba walizinguana, lakini ndani ya muda mfupi tu wakawa wamewekana sawa na kuendelea na shughuli zao ambavyo walikuwa wamepanga. Msikie hapa, hii hapa ni SNS Mini Man.
Mimi naweza sema yani hadi industry imelala kiasi. Kitu kama ya jana sasa ngoma zingekuwa zimetembea. Harmonize amenipiga pigwa. Hiyo ndio ingekuwa ngoma sasa hii inaenda yani. Harmonize amenipiga pigwa. Hiyo sijui Vicky Pondis beat zilienda wapi? Tengeneza beat, enda soundtrack ya Eric Omondi. Mimi nilikuwa naochio kitu nacheka.
Do you feel like Eric Omondi anachoma?
No, I think Eric Omondi ni best. Kitu anafanya ni poa. Ako hustle, unajua ako mboka yake, lakini mwanaume kufika point ya kupigwa, maybe umepush sana envelope yani, umepush sana yani. Kuna mwanaume mwenzako anakupiga yani, ujue tu umepush, kuna kitu yani umesukuma. Sijui story iliendaje, lakini after some time nilifurahia nikaona wamereconcile, unajua that's the most important thing. Wame.